Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na bado tunakujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, lakini ni huko Washington ambapo rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin amemheshimisha katika ulimwengu wa siasa na diplomasia. Rais wa Marekani Bwana Trump anadai Putin ni moja kati ya viongozi wakubwa ulimwenguni na kwamba wamempa heshima kubwa na kumheshimisha Bwana Trump katika masuala ya diplomasia, na ni juu ya mzozo ambao unaendelea huko nchini Ukraine ambapo rais huyo alikubali kusitisha mapigano kati yake na Ukraine huku mazungumzo yakiendelea kati ya viongozi na wanadiplomasia wakuu wa mataifa ya Marekani pamoja na Urusi. Rais wa Urusi anaamini kuwa mwenzake wa Marekani yuko katika nafasi ya kipekee ya kutenda kwa uwazi na moja kwa moja. Trump anasema kwamba Putin ni kiongozi aliyenitendea heshima kubwa katika ulimwengu. Ameelezea kwamba amenitendea heshima kubwa na kueleza nia ya wazi ya kumaliza mzozo unaoendelea nchini Ukraine, huku pia akifikiria makubaliano ya kurejesha biashara na mahusiano mengine kati ya Washington na Moscow. Mawasiliano kati ya mataifa hayo mawili ambayo kwa kiasi kikubwa hayakuwepo kwa miaka mingi yameongezeka katika wakati alipoingia Donald Trump mnamo Januari 20 baada ya kiapo chake cha urais. Simu kati ya Putin na Trump mnamo Februari 12 ilifuatiwa na mazungumzo ya ngazi ya juu ya Urusi na Marekani kupitia wanadiplomasia wake, mawaziri wa mambo ya kigeni huko Riyadh, Saudi Arabia. Putin alielezea majadiliano hayo kama hatua ya kwanza kuelekea kurejesha uhusiano wa kawaida, maoni ambayo Trump aliyasisitiza siku ya Jumatatu. Kabla sijaja hapa hakukuwa na mawasiliano yoyote na Urusi, lakini nilipofika, moja ya simu ya kwanza nilizopiga ni kwa Rais Putin na tulipewa heshima kubwa. Wanataka kumaliza vita hivi, kwa hivyo hilo ni jambo kubwa, Trump alisema katika mkutano na waandishi wa habari kufuatia mkutano wake na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Nadhani ni faida kubwa kwa Urusi kufanya makubaliano na kuendelea na uongozi wa Urusi kwa njia chanya, kiongozi huyo wa Marekani aliongeza. Namaanisha ndivyo ninavyofanya. Ninafanya mikataba ya maisha yangu yote na mikataba kwa ajili ya ulimwengu, na ninajua wakati mtu anataka kufanya na wakati tu mtu hataki. Ndiyo nilifahamu, anaelezea rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump. Baadaye Donald Trump alisisitiza msimamo wake katika chapisho katika mtandao wake wa Truth Social akisema, niko katika majadiliano mazito na Rais Vladimir Putin wa Urusi kuhusu kumalizika kwa vita na pia miamala mikubwa ya maendeleo ya kiuchumi ambayo itafanyika kati ya Marekani na Urusi. Mazungumzo yanaendelea vizuri sana, aliendelea kueleza rais huyo wa Marekani. Alipoulizwa kutoa maoni yake juu ya madai ya Trump ya shughuli kubwa kati ya Urusi na Marekani, Putin aliwaambia waandishi wa habari kwamba majadiliano yalikuwa yakifanyika. Ndiyo, baadhi ya kampuni zetu zinawasiliana na zinajadiliana miradi kama hiyo, kiongozi wa Urusi Bwana Putin alisema bila kufafanua zaidi. Putin aliongeza kuwa Moscow iko tayari kufanya kazi na Washington katika kuendeleza amani za madini adimu duniani zikiwemo zile za Jamhuri ya Watu wa Luhansk na Donetsk pamoja na mikoa ya Kherson na Zaporizhia. Wakati huo huo akibainisha kuwa mkataba wa ardhi adimu katika utawala wa Trump unajadiliana na Kiev haujali Moscow, kwani thamani halisi ya amana za madini ya Ukraine bado haijafahamika. Rais wa Urusi alisema mawasiliano yake ya moja kwa moja na Trump pamoja na mkutano wa Riyadh hadi sasa yamelenga kuongeza kiwango cha uaminifu kati ya nchi hizo mbili. Kulingana na Putin, Trump hutenda moja kwa moja na bila aibu yoyote. Yuko katika nafasi ya kipekee, hasemi tu anachokifikiria, anachosema anachotaka. Hivyo ni fursa ya kuwa kiongozi wa mojawapo ya mataifa makubwa na makubwa, Putin aliongeza. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukiyafahamu mengi ambayo yanajiri ulimwenguni kupitia The World News.